Njoro seems to be having a very good time at Kibra with the Nduthi guys. Let's see how successful their first sit-down will be.
Naja majamaa. Je, ndio watu wako?
Ndio watu wangu sasa.
Aha.
Ndio yenye nilikuambia tunataka kuanzisha chama upya. Ile ingine ilikuwa hafifu tukaivunja.
Ile ingine ilianguka hata sasa hii si hafifu.
Hii sasa ndaipea pressure hadi isimame vile inafaa.
Thanks venye umetuletea mgeni wetu hapa.
Aha.
Nimefurahi kuwahi.
Nikugota
Inakuwaga hivi ya mtaani hivi.
ya mtaa. Ndio hiyo. Aha. Ala.
So, sasa hii ndio mbogi yangu.
Hii ndio Batibongi.
Mbogi yangu ya mtaa.
Mbongi ya mtaa.
Sawa, kila mtu hapa kuna mbege yake.
Mbege, eh?
Yaani boda, boda,
Mbege, oh, boda, oh. Hii ndio mbege. Mbege.
So,
So saizi ni kama mnataka kutengeneza constitution. Mjue ni pesa ngapi mtu anatoa.
Kila mtu anatoa. So Mungu ana suggest kama mimi kiongozi wao venye umepata tukiendelea, nilikuwa nimesuggest 100, wengine naona wanaongelelea 50, wengine 200. So tumekuja kwa consensus kila mtu atoe so.
Kila mtu atoange so.
Kila mtu atoage so.
Ah, oh.
So ndio ukuwe member wetu, wacha kwanza nikunyang'anye hii helmet, alafu ndio utatoa sasa hiyo, utajicommit mpaka kuwe na nduthi yako, ndio tukue sure na 100 yako daily.
Aha. Yeah. Mi wacha ni invest zangu. Hii ni 5,000.
Mimi hupenda watu serious kama nyinyi.
Si ndio? Mimi niko serious saizi sichezi.
Mimi hupenda watu serious kama members.
Saizi naingia chama members.
At least tumepata mtu serious.
Hey, mheshimiwa. Ndio hiyo nimetoa.
Ametoa. Unaona, si upenda wenye anajicommit.
Mimi sasa niko ndani.
Sasa wewe uko ndani.
So mimi utakatakata
Sasa wewe ni full member.
Mimi ni member. Sasa mimi ni member.
Wewe ni member.
Taju mimi nimeingia, nataka kukuwa mtu wa nduthi. Ni mtu mgani mgumu sana kubeba?
Mtu anaitwa mlevi. Njoro, unasikia mtu anaitwa mlevi. One, kichwa ni mzito, hauna safety belt.
Kwanza akithubutu kupea helmet na wewe hauna, hata kupiga heti vibaya.
Chini.
Kwa hivyo ni mlevi.
Ni mlevi.
Ah, mimi wacha yangu basi itakuwa ya wamama. Ya wamama tu.
Njoro.
Mnabeba na deni?
Hakuna gari.
Hakuna deni. Hii ni industry yenye. Alafu utanilipa aje, utalipa aje chama ikifika jioni?
Hakuna deni. Oh, by the way, watu kwa hivyo hakuna deni.
Hakuna deni.
Ah, sawa sawa. Kwa warembo iko. Ah, oh.
Ataiba mrembo wako, hakuna deni.
Unataka kutembelea oshe vyombo.
Oh, mimi sitakaa. Kuna kakuku nimeambiliwa mahali. Kuna watu wengine nataka kwenda kuona. Kuna msichana lazima nimwambie nimeingia hii chama.
Umeamua tuache haraka but ni sawa.
Wacha nini? Wacha niwawache, si ndio?
Sasa wewe fika.
Hakuna jambo lingine.
Next meeting tunakutana Friday, usichelewe.
Next meeting si niko hapa Friday.
Usichelewe, ni Friday.
Friday niko hapa.
Ni Friday.
Bonge.
Mbogi Iko sawa.
Genje.
Na ukamna mbege yako.
Mbege lazima.
Usisahau.
Mbege lazima.
Na usimwangushe.
We.
Unajua ile chama ingine pia ilianguka.
Huyu anikimbize arudi chama, si ndio? Twende twende wewe, si upige gari moto.
Teke teke hii inagurumaga tu ukiwa juu.
Mbege. Piga mbege moto wewe.
Sasa inaitwa mbege.
Hii ndo ndege ya stage.
Sawa.
Njoro has done so well on his first assignment. He was able to get the Nduthi guys to have a sit down and begin a chama. And for sure, this chama will impact their lives and their businesses differently. I'm glad that Njoro has joined a chama that the members have a common goal. Now, Edward's chama, on the other hand, has really encouraged us by showing what saving 10 shillings a day in a chama can do for the life of a common mwananchi in our country. Together, they've been able to buy land and they all now have different title deeds. They've been able to boost their businesses, like the lady doing poultry farming, and even Edward himself was able to buy himself a car. Let me join them in their sit down to see exactly what it is that has made them be successful and come this far together. What a beautiful day it has been interacting with members of People of High Vision, correct? People of High Vision Chama on a personal level, visiting their businesses and seeing how successful they have been after starting their chama. So now I have a sit down with them. I will hand it over to the chair lady who will introduce me to the group and tell us more about their success story and where they want to be in the near future.
Thank you very much. Wow, that is very, very important and very good for you to have come to this chama. We are very grateful that we are the first people to be visited by your group, and we feel very honored. My name is Teresa Wangeshi Watoro. I am the chair lady, and we have come very far from Wherever we started our journey, it was back in 2008, but we have come far up to this level because all our objectives were to own something, to own a plot or to own a land. We have really gotten to that level because you can see this is all what we have managed. We got a land subdivided amongst ourselves. It was 2 acres, but we started with a small, from far, from one plot, and then we sold. And we even own titles. So these are the title deed, you can see. And this is the far we have gone up to this level.
Nikiwa treasurer wa hii group ya People of High Vision, tuna making sure kila mtu akitoa contribution yake, tuko na hii passbook. Na hii passbook kila mtu anaandikiwa kenye amecontribute. Alafu kuna hizi receipt, na hii kila mtu lazima aende nayo, ndio akitaka ku complain anakuja nayo, tunaangalia kwa receipt na pia kwa passbook.
Thank you so much. So Ken, karibu, talk to us.
Asante sana. My name is Kennedy Ogola, and today perhaps I'm here to just to make clear what are the most important things for somebody to consider when we want the group to be strong enough. So, but before I continue, you can see one of the groups here, which is People of Vision. We have worked the journey with them for almost 10 years now, and you can see the objective was well, and all of them have achieved whatever they wanted, but they're still going on so that they can achieve their mandates. So I want to discuss about key things that people should look for when they want to form a group that can be cohesive enough. Yeah. One of the points that I want to discuss about is proper record keeping. When you put your records in order, it means that the group will have trust. We trust in the main officials of the group. The next point is that is about strong constitution. This is very important for the group to achieve their target, because with a strong constitution, it means the group will be strong. It means that you will be able to recruit good members in the group, and I always advise members before joining a group, make sure you have the group constitution, so that you don't hear these cases whereby a member comes to the group, to the office saying that, no, my money has not been refunded because you didn't read the constitution well. So please, my advice is that whenever you join a group, and this always insists to all of, even the officials of the group, make sure every member have the copy of the constitution, and the constitution is always read to the members each and every after 3 months, so that for them to not forget their mandates. The other key point is that the group should have clear objectives, and these objectives should be in the group constitution. We need to have a proper training, and that Women Fund comes in, because one of our core mandates as Women Enterprise Fund is to train the women, so that this woman cannot say that, okay, you are given the loan, but you don't know what to do with the money. So Women Fund goes ahead and trains this woman concerning entrepreneurship skills and all these, so that at the end of the day, the woman will get the job done and pay the loan promptly.
I am so happy that hawa watu, despite the age difference, hawakusumbui. And honestly, I am really, really happy that I met you guys today. Na nimepata kula. Ona huyu
Wewe, shika hiyo kuku.
Njoro, ni nini tena?
Ah, wewe ni mtu wa wapi? Wewe mtu bure.
Ni nini tena, Njoro?
Unaacha kuku inapita.
Na umekuja umenona huko, inaonekana walikupea kitu kizuri.
Huko nakwambia nimepewa omena. Huku nao ulikuja wapi? Umekuja Geshagi?
Mashambani huku tunafukuzana na kuku mpaka helmet, Njoro.
Ng'ombe. Hii ndio chama yetu imetaka kunipatia. Huku nako kweli naona ng'ombe, naona kuku.
So
Wewe ulikuja wapi huku?
huku mimi nakwambia ni kujenga. Mimi nimekuja kujengwa,
Kama ile ukachinja. Ukunywe supu. Ai.
tutakuwa tuko sawa.
Tunakuwa wazungu.
So this is my co-host. I had sent him to another part of this town to just go and figure out, because when we started alikuwa anasema hakuna wanaume ambao wanaingia kwa chama. But I'm sure at this point he has a different opinion, a different view about that, because hawa ni akina nani?
Hawa ni wanaume.
Na wako kwa nini?
Wako kwa chama.
Na hawa ni akina nani?
Ni wa mama.
Na unaona fitina?
Hakuna hapa fitina.
Unaona kelele?
Hakuna hata hii chama inaendelea.
Sasa shida ya rent itaisha, si ndio?
Itaisha.
Unaacha kupiga piga na deni kabisa.
Nitaacha kusumbua watu. Nitaacha kusumbua.
So thank you guys for joining us today on this show. We have learned quite a lot, and I'm sure I have convinced him otherwise and changed his mind. So ambia watu kitu.
Well, sasa mimi ningetaka kuambia nitaingia chama. Nitaingia chama ya watu wa Duthi.
So guys, thank you so much and see you next week.
Asanteni.
Kwa heri.
Kwa heri.